Majina naitwa Emmanuel Grayson Mzava, ni meneja wa tawi wa KCB branch Mwanza. Kama mnavyoona, mwitikio umekuwa mzuri sana kwa sababu kuna watu zaidi ya 1000. Watu ni wengi na especially kanda ya Ziwa mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Ndio maana sisi kama KCB Bank tumeona hii fursa tuweze kushiriki na nyie. So far yani hizi marathon zimekuwa ni sehemu ya ajira ambayo ajira kwa vijana especially kwenye upande wa michezo, vile vile upande wa afya, inasaidia sisi in terms of afya. Kwa tunaona kila kitu kinaenda perfect. Na especially mwaka huu inaonekana watu wamejiandaa vizuri in terms of washiriki, na sisi wadhamini kama KCB Bank tumejiandaa vizuri, mnatuona tuko hapa sisi na timu yetu na tunaona kila kitu kinaenda sawa. Sisi watu wanaoshiriki ni zaidi ya watu 30 na hapo ni staff tu, lakini tukijumlisha na wateja wetu tuko wengi sana. Lazima tumalize zote kwa sababu tushafanya mazoezi, tushajiandaa na tuko vizuri. Na sisi kama KCB hii sio marathon ya kwanza kushiriki. Tulishiriki marathon da, tulienda tukatoa vifaa kwa ajili ya watu wa kansa. Kwa hiyo tuko vizuri, tumejiandaa.
Mbio hizi zinatangaza sana mkoa wetu wa Mwanza. Rock City Marathon inazidi kukua. Miaka mitano iliyopita nilivyokuja hapa zilikuwa ndogo, leo unaziona zinazidi kuwa bora zaidi na zinazidi kutusaidia kutangaza vivutio vya utalii, kutangaza mkoa wetu, na watu wametoka maeneo mbalimbali. Nimekutana na watu hawajawahi kufika Mwanza, ndio mara ya kwanza. Kwa hiyo inatusaidia sana. Hizi mbio ni uchumi. Mikoa yote ya kanda ya Ziwa imewakilishwa, lakini unajua sasa mikoa yote tunahangaika. Mheshimiwa Rais ametuelekeza tuzingatie michezo. Ilani ya Chama cha Mapinduzi inazungumzia michezo. Kuna nguvu kubwa inawekwa kwenye wizara yetu ya michezo, na hii ni sehemu mojawapo ya michezo ambayo inailetea nchi yetu heshima sana. Kwa hiyo mimi nawashukuru wote walioshiriki mbio hizi, lakini leo Mwanza tokea juzi tumekuwa na wageni wengi, mahoteli yamefanya kazi sana, wanauza vinywaji na vyakula wamefanya biashara kubwa. Kwa hiyo hizi marathon pamoja na kuwa ni michezo inayoweza kutuletea heshima nchi yetu na kutangaza mkoa wetu wa Mwanza, lakini ni uchumi. Kwa hiyo mimi ningezingatia zaidi uchumi, jambo lolote linaogusa wananchi wetu kiuchumi na kijamii, kutuunganisha na kuzidi kuleta amani kwenye maeneo yetu ni jambo ambalo viongozi wa serikali lazima tulisimamie kwa nguvu zote.
Ambayo mimi ni mratibu wa mbio hii ya Rock City Marathon, na mbio hii kwa kweli mwaka huu imeonyesha ufanisi mkubwa. Idadi ya watu imeongezeka, kila mtu, hakuna malalamiko ya huduma barabarani. Naamini kwamba kwa hali hii mbio hii itaendelea kukua kwa sababu tayari tumeona watu wa Mwanza wengi wamejitokeza katika mbio hii.
Tumeona Wakenya wengi ndo wameingia kwenye vinyang'anyiro vya moja mpaka mbili. Labda kwa Tanzania ulikuwa unaitazamaje kwa wakimbiaji wetu?
Siwezi kusema hilo sana. Kila mtu anakuwa amejiandaa. Unavyojiandaa inategemea na maandalizi yako. Alafu kama maandalizi yako ni hafifu, basi matokeo yake unayajua yalivyo. Lakini kama maandalizi yako ni mazuri, naamini kabisa unaweza kufanya vizuri sana.
Naitwa Karen Joseph, ni ambassador wa Rock City Marathon season 11. Leo kwa kweli tumehitimisha ile siku yetu kubwa ambayo inatakiwa ifanyike ambayo ni Rock City Marathon msimu wa 11. Nachoshukuru Mungu watu wamejitokeza kwa wingi, pia hela imetosha na hakuna mtu yote ambaye alalamika kwamba route ilikuwa mbaya, usalama ulikuwa wa kutosha, na pia tulikuwa na RC wetu wa Mwanza amekimbia kilomita 10 kamaliza fresh kabisa, na pia watu wamehamasika. I think mwakani tutakuwa the best zaidi ya hii.
Tumeona umekimbia kilomita 10 ukiwa na mkuu wa mkoa. Labda ni kipi alichokuwa nakiongea njiani, mlikuwa naye pamoja?
Yeye kwa upande wake amesema changamoto yake kubwa ilikuwa mazoezi, kwa sababu ana takriban kama miezi 6 hajafanya mazoezi. Sasa leo anaona kama vile kashtua misuli, lakini kupitia hizi kilomita 10 kaahidi kwamba sasa hivi naye atakuwa Medal Hunter. Medal Hunter ni kwamba ni mtu ambaye hatotaka akose mbio yoyote, na pia atajitahidi aanze group planning katikati ya wiki. Tutaungana naye, tutakuwa tunakimbia naye watu wa Lake Zone Runners tukiwa hapa mkoani kwake, tutajoin naye Jumamosi, Jumanne akiwa anapata muda kutoka ofisini, tutajumuika naye.
Labda ugumu ulikuwaje huko njiani?
Kwa upande wangu mimi sijaona ugumu wote, lakini sijui kwa watu wengine, lakini kwa experience ambayo nimekaa Mwanza, nazaliwa hapa hapa na mpaka nashiriki hizi mbio, kulikuwa hamna ugumu wote, labda kwa wale wageni ambao sema ndio mbio yao ya kwanza. Na hisi changamoto ilikuwa kuna kilima cha Capri Point na pale polisi. Kwa hiyo watu wengi ndo Waishikia, yani misuli ilikuwa inakaza, kwa hiyo mtu anashindwa afanyeje, amalize au akatishe ruti. Akaona bora tu amalize kwa sababu ni pale kama kilomita 7.8.